Hamna adabu kwa Mungu na Mtume. Mnamvunjia nani? Vunja jungu, vunja jungu. Sasa na jungu ukivunja panaliwa? Eti panaliwa? Hapaliwi. Na ukivunja jungu chakula kimemwagika. Kama ni ugali, kama ni mchuzi umemwagika. Kwa hiyo mchuzi wenyewe unaingia mchanga. Kama ni ubwabwa umeingia mchanga. Na mchezo huu, upuuzi huu unafanywa na Waislamu. Msiwasingizie wasiokuwa Waislamu kabisa. Waacheni, waacheni, waacheni. Ni yenu hayo Waislamu. Ni yenu Waislamu, ni yenu. Na Waislamu hivi sasa mna mchezo mmoja kwenye harusi zenu, kwenye maholi. Ngoja niwapige za uso akina mama na akina baba. Hivi sasa wanaopakaa hina na peacock mabi harusi ni mapapai. Mitoto inaliwa. Toto la kiume ndio linampakaa hina bi harusi. Chukua hiyo. Sasa kama mwanamume anampakaa hina bi harusi, papai tu. Na mipapai imekuwa mingi ndani ya Bongo, inaliwa kweli kweli mipapai. Hatari. Tunasema ndani ya Tanzania upapai marufuku na taasisi yoyote ya kimataifa, vyovyote vile wawavyo, vyovyote vile wawavyo. Naomba mtawatafsiria wale ambao wanaotetea upapai, wao wenyewe hawa ni mapapai, wanaliwa hawa. Wote wa kimataifa wanaliwa hawa. Waambieni kazungumza Rusaganya kutoka Kigoma Muha wewe. Tunasema ndani ya Tanzania upapai marufuku. Na kama mtu anatetea, kwanza ainame aliwe yeye, abongolewe. Shenzi, hamna adabu. Mapapai wote duniani ni washenzi, nguruwe nyinyi. Upuuzi hatuutaki, hatuutaki. Tunataka taifa la Tanzania libakie na midume konki. Hatutaki kubakia na mitoto imekuwa mipapai. Mtoto wa kiume anatembea huku nyuma anachezesha utazani haria, chogo la haria. Hatutaki upuuzi huo. Holi kitchen party za harusi za Kiislamu, mabi harusi wanapakawa hina, wanapakawa hina. Siishi kijijini, naishi mjini mimi. Na ndio maana mitume wote wakaishi mjini. Tena kaa tauni mwanangu pale Magomeni. Sikaibuza kwa Mparange wala wapi. Nakaa hapa hapa mjini. Harusi za naomba muwafikishie salamu akina mama wa Kiislamu, Waislamu, kawaambieni nani ushenzi huu? Ushenzi huu mnaliita dodo. Dodo ndio linakuja kumpaka mtoto wenu. Na mtoto wa kike wa Kiislamu kama ameletewa namna hii akatae, akatae. Hapana, hapana, hapana. Zinaimbwa nyimbo ambazo ni hatari, nyimbo ambazo ni hatari. Unalikuta lile toto wakati zinaimbwa zile nyimbo zinampaka hina bi harusi, toto lenyewe macho yamelegea, lishakula kungu. Hapana. Tunasema ndani ya nchi yetu, tunasema hapana, hapana. Tuwe makini na watoto wetu, hasa watoto wa kiume na wa kike. Tuwe makini, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Mwisho kabisa ni waombe wanamume wenzangu na walimu wenzangu, hii tabia ya kula Big G mashuleni mnadhani ni sahihi? Mimi kama mimi na wasiwasi nayo, because watu wa kwanza kula Big G katika European country ni wale madada poa changu doa, walikuwa wanakula Big G kurefresh harufu ya kinywa atakapokuwa anazungumza na CP wake changu paka. Manake jana mume ambaye linakwenda kule kuwafuata dada poa linaitwa CP changu paka. Kwa hiyo hapa kuna changu paka jumlisha changu doa, unapata nini hapo? Hivi ni sahihi mwanaume kuitwa changu paka?
Ina maana mwanaume kama malaya changu paka. Ndugu zangu, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Siku nyingine kama unatoka salatul fajiri, ukitoka salatul fajiri ama unakwenda salatul fajiri, mambo ya ajabu unakutana nayo barabarani, hayasemeki. Hatari, hatari. Watoto wa Kitanzania tangu saa 12 jioni wapo kwenye sehemu ya vijichupa vya sungura sungura mpaka 12 watu wanapiga sungura tu, amsha amsha. Tumwombe Mwenyezi